Makaburini. Kisha ninaona kitu kama mbuzi imechinjwa, mbuzi rangi nyeusi. Mama, kama unaelewa nachoongea utaniambia, kama hujui utaniomba nikusaidie, nikufunulie mpaka tarehe. Sema fire. Umeanza uchawi. Nani wameanza uchawi? Can I prophesy? Naona usiku saa 6, naona mwanamke huyu, 1 2 3, 1 2 3, wako watu watatu wako juu ya makaburi, na namuona mwanamke huyu anaogeshwa na damu ya mbuzi. Mama, umewahi kwenda makaburini kuoga?
2004 baba.
Ulienda makaburini kufanya nini?
Ndiyo. Nilienda kuogeshwa damu saa 6 za usiku.
Damu ya nini?
Damu ya mbuzi.
Damu ya mbuzi.
Ndiyo.
Mbuzi alikuwa na rangi gani?
Be?
Mbuzi wa rangi gani?
Alikuwa mweusi.
Hawa watu hatari jamani. Sema fire. Sema fire. Maisha ya mwanamke huyu yamejaa matambiko, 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 matambiko. Msikilize mama na kuona, nisikilize. Hakuna namna unaweza ukakwepa hii madhabahu. Hakuna, sio hii madhabahu ya familia, kwa sababu yote haya ninayoona ni maandalizi ya uchawi, maandalizi ya uchawi.
Ndiyo baba.
Ndani ya moyo wako hautaki uchawi, lakini damu yako imeunganishwa na chipu ya uchawi. Damu yako imeunganishwa na chipu ya uchawi.
Ni kweli baba.
Damu yako imeunganishwa na chipu ya uchawi. Unajaribu kupigana uchomoke, lakini you can't. Huwezi, huwezi. Hiyo ngoma huwezi mwenyewe. Nisikilize vizuri. Wewe na mimi tunafahamiana. Yote haya ambayo nakutabiria umeniambia hata moja?
Hapana baba. Hapana.
Kama umeniambia sema baba nimekuambia. Kuna mtu mmoja ameanza kutoroga.
Hapana.
Kuna mtu mmoja ameanza kuroga. 24.3121972 48 24 3 24 Machi 24 Machi 24 3 24 3.3 40 is 40 dash 20 24 .3.171972, 24 3 1972. Mama, umezaliwa tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 1972, una miaka 48 hivi ninavyoongea. Una miaka mingapi?
Nimezaliwa 72 mwezi wa 3.
Mwezi wa 3 tarehe ngapi?
Tarehe sijui.
Tarehe 24. Sema fire. Nani anaroga? Sema fire. Umezaliwa mwaka ngapi?
72.
72.
Ndio.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 3.
Tarehe ndio umesahau.
Tarehe
Ndio tarehe nimeanza tarehe 24. Hao wanasema hata wanielewi. Prophesy. Amen. 24.3.1972. Na hata amnipi support kwa sababu naongea Kiingereza na nitatabiri kwa Kiingereza. Sema fire. Sema fire. Kwa hiyo una miaka 48.
Ndio baba.
Una miaka 48.
Ndio baba.
Una miaka 48.
Ndio.
Piga hatua mbele. Piga hatua mbele. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Full stop. Kwenu mmezaliwa watoto wangapi?
6.
Sita. Rudi hatua mbili nyuma. Rudi hatua mbili nyuma. Wote mko wazima. Wote mko wazima.
Wamekufa wanne, wamekufa wawili, tumebaki wanne.
Wamekufa wangapi?
Wawili.
Nimemwambia rudi hatua ngapi nyuma? Sita toa mbili, wanabaki wangapi? Una mtu anaitwa Victoria.
Victor
Victoria ni nani?
mdogo wangu.
Victoria ni nani?
Mdogo wangu baba.
Ni mdogo wako.
Ndio.
Nasikia jina Tadei. Tadei ni nani?
Mdogo wangu.
Watu hao wanaroga. Nasikia jina Neema. Neema ni nani?
Mdogo wangu.
Ninatangaza neema juu ya hizi picha katika jina la Yesu. Yeyote aliyeleta ambaye ni mgonjwa apokee neema. Na wewe upokee neema katika jina la Yesu. Sema fire. Mama, nisikilize.
Ndio baba.
Nisikilize.
Ndio.
Naona Mungu amenichukua kwenye familia ya watu 6. Lakini ninapoangalia vizuri nimeona makaburi mawili. Kisha nimeona watu wanne. Na naona Victoria, naona Tadei, naona Neema, alafu nakuona uko miongoni mwao. Lakini naona familia lote wanalia, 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 hakuna furaha katika familia, na ni kwa sababu kuna mpumbavu mmoja. Kanyaga chini, sema kila mpumbavu katika familia yangu kufa na afe katika jina la Yesu, kufa na afe katika jina la Yesu.
Kila mpumbavu katika
Kanyaga chini, sema die, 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 die. Sema die. Kuna mjinga mmoja amejenga madhabahu kwenye familia, inautesa familia. Ndio milango kwamba leo unapokutabiria faili yako, bado kuna vitu vingi Mungu anarejesha. Aha, mama, wokovu imefika ndani yako.
Amen.
Badala ya huyu mama kwenda kuwa mganga wa kienyeji, huyu mama atakuwa mchungaji.